Hivyo najua Mungu anakupenda sana, lakini kuna wakati anakuacha uteseke. Ya, najua wengi wanaamini kuwa upendo ni kufanya kila kitu kiwe perfect, unawapenda usipate matatizo, ndio hiyo sisi tunaita caring. But that's not. Sababu hata wana Israeli walipitia mambo magumu, lakini Mungu aliwaacha sio kwa sababu hawapendi, aliwaacha kwa sababu alikuwa na mipango mingine. Sasa kwa nini wewe unaamini kumpenda mtu lazima umtoe kwenye matatizo yake? Kivipi unaweza kuendelea kuwapenda watu wako? Ukitaka kuokoa watu, anza kwanza kujiokoa mwenyewe. Unatakiwa kuwa mbinafsi. Unataka kumuokoa sijui baba, mama, ndugu yako, shangazi, nini nini, anza kwanza kujiokoa mwenyewe, kwa sababu hiyo ndio lengo la kwanza. So acha kuwasaidia watu na wapenda, waache wateseke, alafu pambania malengo yako. Okay? Ya, usimuingize, nazungumzia kwa watu ambao usiingize familia yako nzima kwenye diet. Usimlazimishe baba yako kwenye diet kwa sababu unafanya. Usimlazimishe mama yako kufunga kwa sababu unafanya. Usilazimishe sijui shangazi yani kunywa maji ya chumvi kwa sababu unafanya. Okay, hiyo ni safari yako. Waache wakufuate wewe ukiwa unajipambania afya yako. Utaishia kugombana na watu, utaishia kuleta misunderstanding kwa sababu juzi wamekuona unakula ugali, leo unawaambia ugali mbaya. Hicho ni kitu kibaya. Same same to familia yangu. Sikuwalazimisha wao wabadilike, lakini kadri hali inavyozidi kuwapata, wanapata magonjwa ya ajabu ajabu, allergy haziishi, vichomi, vidonda vya tumbo, mafua, vidonda vya mdomoni, sijui ulimi ni wapi, ni kila kitu, vidonda vya tumbo, ndipo alianza kubadilika. So acha watu unaowapenda wateseke, kwa sababu maybe hiyo ndio njia yao kujifunza. Usianze kuwapa solution kila kitu. Usiwape solution, no. Watakuona umechanganyikiwa, watakuona huna maana. Hawatakusikiliza, watahisi unawapangia maisha. Hem, jiulize tu swali dogo. Kwa nini unafikiria kuwaambia njia sahihi ni kuwajali, ndio kuwapenda? No, maybe ni kuwapangia maisha. So kama unawapenda watu wako, jipambanie mwenyewe. Yaani jipambanie tu. Ya, jipambanie tu mwenyewe. Hiyo ndio njia rahisi sana ya kuendelea kuwapenda watu wako wa karibu.